Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni kukaribisha katika asubuhi hii tukiwa pamoja, ikiwa ni Septemba 18, 2022. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa kutupatia asubuhi hii tunapoenda kujifunza maneno yako. Ukafungue akili zetu na mioyo yetu ili tuweze kujifunza na hatimaye tuweze kuishi katika maisha ambayo ungetamani tuweze kuishi, katika jina la Yesu Kristo ambaye nakushukuru, amina. Na somo la leo linasema tunapaswa kuuishi ukweli, sio kuusema tu. Na fungu linatoka katika kitabu cha Zaburi 96 ule mstari wa 10, nalo linasema, semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki; naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike, atawahukumu watu kwa bidii. Mwandishi anaanza kwa kusema wanawake na wanaume hawapaswi kuwa mbilikimo wa kiroho kwa muunganiko na kanisa, bali waimarishwe, wainuliwe, waadilishwe, waandaliwe kwa kazi takatifu zaidi iliyopata kutolewa kwa wanadamu. Ni kusudi la Bwana kuwa na jeshi lililofuzwa vizuri, tayari kuitwa katika kazi hata wanapohitajika kwa ghafla. Jeshi hili litaundwa na wanaume na wanawake waliofundwa vizuri, ambao wamejiweka wenyewe chini ya mvuto ambao umewaandaa kwa huduma. Watendakazi wa Mungu wanapaswa kuzitunza roho kama watakaolazimika kutoa hesabu, na wanahitaji uwepo wa Kristo wa kudumu mioyoni mwao ili kwamba waweze kuongoa roho kwa ajili yake. Wao wenyewe wanapaswa wawe wamesalimisha yote kwa Mungu ili waweze kuwaambia wale wanaowafanyia kazi uhitaji na maana ya kujitoa kikamilifu. Wanalazimika kukumbuka kuwa wao ni wafanyakazi pamoja na Mungu na sharti wajilinde dhidi ya ugoigoi, mienendo isiyofaa. Shetani anaangalia fursa bila kuchoka ili kuwaweka chini ya utawala wake wale ambao wanatafuta kuongoa roho kwa ajili ya Kristo. Ni kwa kukesha tu bila kukoma ndipo wafanyakazi wa Yesu wanaweza kumshinda adui. Ni katika uwezo wa mkombozi tu wanaweza kuwaongoza wale waliojaribiwa kwenye msalaba. Sio kujifunza wala ufanisi utakaofanikisha hili, bali uwasilishaji wa ukweli wa Mungu unaonenwa kwa urahisi na kwa nguvu ya Roho. Kuna nguvu moja tu ambayo inaweza kumgeuza mwenye dhambi kutoka dhambini kuwa mtakatifu, nguvu ya Kristo. Ni mkombozi wetu pekee anayeweza kuzichukua dhambi. Yeye peke yake anaweza kusamehe dhambi. Yeye pekee ndiye anayeweza kuwafanya wanaume na wanawake kuwa imara na kuwadumisha hivyo. Ukweli haupaswi tu kuzungumzwa na wale wanaofanya kazi kwa ajili ya Kristo. Unapaswa kuonekana maishani mwetu. Watu wanawatazama na kuwapima wale wanaodai kuuamini ukweli maalum wa wakati huu. Wanatazama kuona kama katika maisha yao wanamwakilisha Yesu Kristo kwa kujishughulisha kwa unyenyekevu na kwa bidii katika kazi ya kufanya mema kwa wote. Watu wa Mungu watakuwa na mvuto utakaowahusu wale wote wanaokutana nao. Kama wale wanaojua ukweli wataifanya kazi hii pale fursa zinapotolewa, kufanya matendo ya upendo na wema siku kwa siku kwa majirani pale wanapoishi, Kristo atafunuliwa maishani mwao. Imetoka katika kitabu cha The Review and Herald, Juni 2, 1903. Mungu akubariki.